Na Yesu asifiwe watazamaji. Jina langu ni Kasisi Ruth Korir. Napenda Yesu. Nachunga kanisa la Outreach Revival Church Marura. Niko chini ya Bishop Aaron Kwambai na nitahubiri kuhusu upendo. Upendo ni tamu sana na hakuna kitu inashinda upendo. Kwa hivyo nitaanza na maombi alafu tutaendelea. Wacha tuamini na tuombe. Baba wetu, katika jina la Yesu Kristu ninakushukuru Mfalme, ninakuinua Jehova. Ni asante Mfalme jioni ya leo. Na kutukuza Jehova Mtakatifu kwa sababu ya watazamaji ambao wanatazama Bwana, ukaweze kuwaongelesha na kuwainua, na ili neno Bwana likaweze kuwaponya mioyo yao na kuleta ushindi. Asante Jehova Mtakatifu, Jehova, kila mmoja anayesikia Jehova sauti, ebu Mungu akaweze kubarikiwa. Kwa jina safi la Yesu Kristu ninaomba nikiamini. Amen. Nitasoma neno katika kitabu cha Yohana mlango wa 3 mstari wa 16. Neno inasema ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akatoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakutuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewa katika yeye. Amwaminiaye yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana wa pekee, jina la mwana wa pekee wa Mungu. Mtazamaji, katika jina la Yesu Kristu, Yesu Kristu anasema kuhusu upendo. Mungu mwenyewe alianza kupenda ulimwengu kabla ulimwengu kumpenda Mungu. Mungu alikupenda kabla hujapenda yeye. Na alipokutazama dunia ambayo ilikuwa imejawa na dhambi, na kwa sababu ya upendo ambao ulikuwa umejaa yeye, Mungu akamtuma mwana wake wa pekee ili akaweze kusamehewa, ili wewe na mimi nikaweze kusamehewa, dunia ikaweze kusamehewa kwa kila mmoja mwenye atakayeamini. Si watu wote, lakini kila mmoja mwenye atakayeamini ataweza kusamehewa na kuokolewa. Ni kwa sababu ya upendo, si kwa sababu ya kitu ingine. Upendo ni Mungu mwenyewe, na asiyekuwa na upendo, na upendo inaonekana kwa matendo. Upendo si upendo tu, si ati unacheka ni umeonyesha upendo, hapana. Mtu anaweza kuwa asicheke lakini ako na upendo ndani ya moyo wake. Upendo ni Mungu mwenyewe. Kila mmoja atakayeamini huyu Yesu Kristu atapokea wokovu ambaye ni upendo katika Kristu. Kristu mwenyewe ndio upendo. Akasema ya kwamba asiye na upendo, mtu usipokuwa na upendo hautasamehewa dhambi. Yeye Mungu ndio upendo. Akasema ya kwamba katika Warumi 8:39 akasema ya kwamba nani anaweza kututenga na Mungu? Hakuna nani anaweza kututenga na upendo wa Mungu? Hakuna upendo yeyote ambaye inashinda ya Mungu. Kama uko ndani ya Mungu, hakuna mtu ambaye anaweza kukutenga na Mungu wako. Ukiwa ndani ya Mungu, maana Mungu ni upendo, hakuna mtu ambaye anaweza kukutenga na Mungu wako. Hakuna mtu anaweza kukukemea ukiwa ndani ya upendo wa Mungu. Hakuna mtu ambaye anaweza kukutendea mabaya ukiwa ndani ya upendo ya Mungu. Sababu ukiwa ndani ya upendo ya Mungu, hakika uko ndani ya Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu mwenyewe ndio upendo, na yeye ndio anaitwa upendo.
Na yeye ndio alileta upendo. Na bila upendo, kuna upendo mara mingi, kuna upendo hata ya shetani ambaye hujawahi ona watu ambao wanafanya usharati lakini wako katika upendo. Hiyo upendo si ya Mungu. Upendo ya Mungu ni kukaa katika utakatifu. Upendo ya Mungu ni kupendeza Mungu. Maana upendo peke yake inaleta, iko na upana. Upendo iko na upana sana. Kuna upendo ya kiza na kuna upendo ya ufalme wa mbinguni. Upendo ambaye ninasema sasa ni upendo ya Mungu ambaye inaleta mtu ambaye alikuwa ameenda kando, anarudisha sababu ya upendo. Mtu akiwa na upendo, hata ndugu yake amkosee namna gani, bado anampenda na anamsamea na anamrudisha katika ile upendo, anarudisha akaweze kurudia Mungu. Ninakumbuka kuna mtu juzi ambaye alikuwa anataka kujinyonga kwa sababu ya mambo ambaye alifanya ambaye haikukuwa inapendeza. Na alipojua ya kwamba amefanya hiyo makosa, akatamani kujiua. Na Mungu mara moja akaweka ndani yangu roho ya upendo. Nikaenda nikamuongelesha, nikamuonyesha upendo kwanza, nikaenda nikaonyesha upendo, nikaleta yeye karibu, nikaleta yeye mpaka akuje karibu na mimi. Alipokuja karibu na mimi nikamuongelesha na nikaambia habari ya upendo ya Mungu. Na nikaambia ya kwamba hata kama umefanya makosa gani, kwa sababu ya upendo wa Mungu, Mungu bado anakuita na anasema njoo, hata kama dhambi zako ni nyekundu, nitakuosha kama theluji, na kama ni nyekundu sana, nitakuosha kama sufu. Na wakati aliposikia hilo neno, akanikaribia. Aliponikaribia, nikamleta yeye katika Mungu na tukaongea maneno ya upendo, nikaongelesha, nikaongelesha mpaka akapona. Alipopona, nikaongoza katika toba ya kurudia Mungu. Na aliporudia Mungu, hakika mpaka sasa ameona hiyo upendo, na sasa hata amekuja kanisani na hakukuwa mtu wa kukuja kanisani. Ninataka nikuambia kwamba upendo inaleta urejesho. Upendo inafungua pia milango. Upendo pia inarudisha mtu ambaye alikuwa amekwisha, mtu ambaye alikuwa ameenda kabisa kimawazo. Unaweza kurudisha katika upendo. Watazamaji, Mungu ametupea upendo wake ambaye ni upendo ya bure. Hatununui na pesa, hatuendi kwenda kupeana pesa ndio tukaweze kupata hii upendo ya Mungu. Upendo ya Mungu, Yesu Kristo mwenyewe alikamilisha huko msalabani, akachukua dhambi zetu zote, akabeba msalaba yetu yote na akaleta upendo, kwa sababu yeye ni upendo na anatupenda katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji, katika jina la Yesu Kristo, hautaweza kupenya katika ufalme wa kiroho kama hauna upendo. Hautaweza hata kukaa na majirani kama hauna upendo. Hautaweza hata kukaa na watu wako kwa nyumba yako kama hauna upendo. Hautakaa kwa furaha kama hauna upendo. Upendo haijitafutii yake. Upendo haina madharau. Upendo haina yake. Upendo inafunika wingi ya dhambi. Wakati mtu ako na upendo, hawezi angalia dhambi ya mtu, lakini anaangalia huyu mtu akaweze kurudi kwa Mungu. Upendo inarejesha. Upendo inaleta mtu akuje karibu katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu mwenyewe ndio upendo. Mtazamaji, katika jina la Yesu Kristo unayenitazama kwa TV ya Sayare, nina kuomba kwa jina la Yesu Kristo uwe na upendo katika jina la Yesu. Kama ndugu yako ana chumvi, kama dada yako ana kitu na wewe uko naye, hata kama ako na deni, kuna deni hata amedaiwa, mpaka hata vitu vyake imechukuliwa, mpaka hata kwa sababu ya deni, kwa sababu ya loan, Mambo mengi inakuanga loan. Ameshindwa kulipa loan na wewe unaweza kulipia. Wacha nikwambie, ukijitolea na hata kumlipia na hata kumsaidia huyu ndugu yako, wacha nikwambie hakuna hasara katika Mungu. Mungu atakulipa, Mungu atakubariki, Mungu atakuinua kwa sababu ya ule upendo. Usimwache ndugu yako, usimwache dada yako aingie katika mateso, aingie katika madhara, aingie katika magonjwa ya hata kushikwa na stroke kwa sababu yeye amesumbuliwa na makosa. Wewe ingilia kati, angalia yeye kama pali unaweza kusaidia, saidia yeye na Mungu atakusaidia kupitia hii upendo ambaye Mungu alikupea katika jina la Yesu Kristo. Si lazima ikuwe ndugu yako, si lazima ikuwe jirani yako, hata anaweza kuwa mtu wa mbali, lakini umeona anapitia mambo ambaye ni mazito. Wewe ingilia kati na uonyeshe upendo, onyeshana upendo, leta katika Bwana, leta katika Mungu, leta katika upendo, onyesha upendo, maana upendo inafunika wingi ya dhambi katika jina la Yesu Kristo. Naye ukionyesha upendo, Mungu atakuonyesha upendo wake kamili na utaona mambo makubwa Mungu atakutendea kupitia upendo katika jina la Yesu Kristo, maana upendo ni Mungu mwenyewe. Mtazamaji, katika jina la Yesu Kristo, samea ambaye penda mwenye ameku. Upendo pia inaingiana na bado na msamaha. Wewe kuwa na upendo, penda yeye, karibia yeye, leta yeye, na Mungu atakuleta karibu, atakuonyesha mambo makubwa. Mungu akubariki, Mungu akuinue unapofanya hayo mambo ya upendo. Fanya kwa matendo. Hata stua ndugu yako ama dada yako, ambia mimi hii mambo yenye umepitia, wacha mimi nikulipie, wacha mimi nikupepee, wacha mimi nikutendee, na uingilie kati. Hakika wacha nikwambie, si ndugu yako peke yako utamfanyia, si jirani yako peke yake utamfanyia, si mama yako peke yako utamfanyia, ni Mungu aliye juu mbinguni umemfanyia, na Mungu hawezi kukuacha bure. Mungu atakubariki. Asante sana mtazamaji, mpaka penye tumefika, chukua hatua ya kufanya katika matendo. Nataka tuombe na wewe ambaye haukukuwa na upendo, ya kwamba Mungu akupee upendo siku ya leo. Mungu aingie ndani yako na akakupee upendo katika jina la Yesu Kristo. Kama hujaokoka, ukaweze kuokoka ili upendo ikaweze kukuingia katika jina la Yesu. Ninapoenda kuomba, nataka nikuongoze katika ili ombi. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mtenda dhambi. Unisamehe dhambi. Vuta jina langu katika kitabu cha mauti. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele. Yesu, nimekupokea uwe Mwokozi wa maisha yangu. Mungu, nijaze upendo, nikae kama wewe. Kupitia upendo, Mungu, nataka nikuone. Asante Mungu, maana umeniokoa na hata umeniweka upendo, umeingia ndani yangu, na wewe Mungu ndiye upendo. Asante kwa jina safi la Yesu Kristu ninaomba nikiamini. Mtazamaji, chukua hatua ya kufanya matendo katika jina la Yesu Kristu, wala si kuongea tu, lakini matendo. Mungu akubariki na akutende mema. Asante sana.